Sugu viva! Viva Mbowe viva! Viva Lissu viva! Asanteni sana. Kwanza niwaambie tu kwa kifupi, leo ni siku ya kushukuru.
Amina.
Mtaambiwa siku rasmi nitakayotema nyongo, nina kiu sana. Kwanza nianze kumshukuru Mungu.
Amina.
Nataka niwaambie kwamba Mungu wangu ana nguvu sana. Mungu wangu ni mkubwa kuliko jeshi la polisi. Mungu, kwanza namshukuru Mungu na amefanya nijiamini kupita maelezo.
Amina.
Cha pili, nawashukuru wanachama wote na viongozi wote. Mnafahamu maisha yangu, lakini mmenichangia, mmemchangia wakili wangu, mmenichangia mimi kwa siku 414 nilizokaa gerezani, na hatimaye leo tumefika mwisho. Mlipotoa Mungu akaongeze mara milioni, na Watanzania wote wengine, wanachama na wasiokuwa wanachama, walionichangia pale walipotoa, Mungu awazidishie mara milioni kwenye biashara zao. Kwa hiyo kwa kifupi, leo ni siku ya kushukuru. Itakuja siku ambayo mimi nitatema nyongo kwa yote yaliyotokea. Aluta! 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 Kwa kumalizia, naishukuru mahakama kwa kuwa imeanza kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaongea mengi zaidi huko mbeleni, nini kifanyike ili hizi mahakama uwe utamaduni wa kudumu badala ya busara za viongozi wanaokuwa madarakani. Mungu awabariki sana. No hate, no fear, no hate, no fear.
Kwa majina naitwa Faraji Mangula, ni wakili ambaye nimeendesha hii kesi ya Mdude toka inaanza mwaka jana na mpaka tumehitimisha siku ya leo. Kuhusiana na kesi hii tunaamini kwamba ni haki imeshinda. Kwa muda wa mwaka mmoja tulikuwa tunaamini Mdude hakuwahi kutenda hayo makosa ambayo alikuwa anatuhumiwa, lakini leo mahakama imeweza kutudhihirishia kwamba ni kweli mtuhumiwa Mdude Mpaluka alikuwa amebambikiwa makosa hayo kutokana na mazingira ambayo mahakama imeeleza kwa kina sana kwenye hukumu yake ya leo. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kusema, ila nasema tu naamini haki imeshinda na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaamini Watanzania tuendelee kuwa na umoja wa namna hii.
Masonga Emmanuel, katibu wa Chadema Nyanda za Juu Kusini. Kwanza kipekee tunaishukuru mahakama kama alivyozungumza wakili, lakini vile vile haiwezi kuwa ni endorsement kwamba mahakama iko huru, haiwezi kuwa endorsement kwa tukio hili moja, lakini sisi kama chama tutaendelea na jitihada za kuhakikisha nchi yetu inazingatia utawala wa sheria. Mkoa wa Songwe mpaka sasa tuna watu 47 bado wako gerezani, kesi zao ziko mahakamani. Kwa hatutaishia kufika mahali kurelax kwa maamuzi ya leo.
Mchele wa Tasti Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755017073. Tasti Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.